Tausi, nionyeshe ulichoniitia.
Usiwe na wasiwasi, nitakuonyesha nilichokuitia. Ila mimi mwenyewe hapa nilipo kuna mtu namsubiri.
Mtu? Mtu gani huyo?
Usiwe na wasiwasi wala, utamjua.
Haya, mimi sina shida.
Usiogope, kuna kitu nataka nikuoneshe.
Kitu gani hiko?
Subiria tu utakiona. Usiogope.
Usi Huseni huyu ndugu yake na Lama.
Ndiyo, ndo yeye. Ehe.
Mbona yuko hivi katika hali hii?
Huyu baba yake alipaswa kumpa huyu mikoba ya uchawi, lakini huyu akakataa. Ndio maana wameamua kumfanya msukule ili asije akatangaza siri zao kwamba wao ni washirikina.
Mungu wangu, Mungu wangu. Huyu juzi kati tulitoka kumzika huko kwenye mazishi, kumbe amefanya ndondocha. Hadi huruma. Kwa nini wamemfanya hivi?
Huyu wamemfanya hivi kwa sababu baba yake alipaswa kumpa huyu mikoba ya uchawi. Huyu akakataa hiyo kulisi hiyo mikoba, na hivyo akaamua kumfanya msukule ili asiweze kutambua chochote kile kinachoendelea.
Tausi, dadako ndo kamfanyia hivi?
Ndiyo, wifi ndo alomfanya hivi na kuongeza msukule hili asiseme siri zao walizokifanya katika shirika lao la uchawi.
Da, natia hadi huruma.
Pia huyu mwenyewe ni mchawi.
Mchawi?
Ndiyo.
Mbona nilikuwa sijui?
Lakini sasa uchawi wake ni mzuri.
Kwani kuna uchawi mbaya na mzuri?
Ndiyo. Wifi yake ni mchawi mbaya kwa sababu nguvu za kichawi zimepewa ili mradi kukabiliana na watu wanaokusumbua au wanaoanzisha ugomvi baina yako wewe na wao. Ila anachokifanya yeye ni usaliti tu na wivu anakuonea wewe wa maendeleo yako.
Wivu?
Ndiyo.
Wivu gani wewe? Wakati mimi na wewe tunaishi kama ndugu, hatuna wivu wowote.
Mchawi hajulikani kwa kumwangalia tu. Je, ulifahamu kwamba Tausi ni mchawi?
Hapana, nilikuwa sijui chochote.
Sasa basi unapaswa kuamini.
Dada
Hussein,
hapa nipo wapi dada?
Hapo ulipo umekuja bila kujitambua, na hiyo hali amesababisha wifi mpaka upo katika hali ya undondocha bila mwenyewe kujijua. Siku zote iko
Imekuwa hivi tangia lini?
Ni muda mrefu sana. Sasa mbona umemrudisha katika hali yake ya mwanzo?
Nimemrudisha katika hali hiyo kwa sababu bado sijamaliza kazi yangu. Ndio maana nimemrudisha tena.
Ni kweli utamsaidia kakaangu arudi katika hali yake ya zamani?
Ndiyo. Na wewe kuna kitu nahitaji kukupatia.
Kitu gani hiko?
Hiyo ni dawa. Pindi wifi yake na huyo au jirani yako atakapokuja kufanya uchawi wake au huyu msukule atakapokuja kula na nyie, basi utamuona. Kitu hicho ninachokupatia huo unakifunga kila wakati katika nguo yako, sawa?
Sawa, nakushukuru.
Usije ukasahau kabisa.
Sawa, siwezi kusahau.
Nadhani tumeelewana, si ndio?
Ndio.
Angalizo, usije ukasahau kabisa.
Siwezi kusahau.
Wala usiitie maji.
Sawa.
Usishtuke. Hiyo dawa uliopewa utaona kila kitu ambacho ulikuwa ukiona.
Sawa Tausi, nimekuelewa.
Kisha kuwa makini, zingatia kila maelekezo uliopewa katika hiyo dawa.
Masharti niliyopewa siwezi kuyasahau, nitafanyia kazi.
Hakikisha wifi yangu pale nyumbani hasijue kama wewe unajua taarifa zake zote ulizoambiwa hapa.
Hawezi kujua wifi yako chochote kile.
Ah, tunaona tuondoke.
Mume wangu.
Mama.
Nimekutafuta kila sehemu sijakuona.
Nipo hapa nimekaa.
Mbona umekuja kukaa huku mbali?
Naamua tunaona kila sehemu nimepazoea, ngoja nibadilishe sehemu nikae.
Haya, chakula kishaiva tena tukale.
Mimi sijisikii hata kula kusema ukweli.
Alafu mume wangu, mbona kama mtu mwenye mawazo hivi? Una matatizo gani?
Kuna kitu kinanisumbua, lakini nahisi hata nikikwambia huwezi kunisaidia chochote.
Kitu? Niambie tu mume wangu. Niambie tu mume wangu, nakusikiliza.
Yaani hautakubali.
Haki ya Mungu nakukubalia.
Nilishaongea kuhusiana na hicho kitu na ukakataa. Sasa unavyoniambia haki ya Mungu nitakukubalia na hakika utakubali.
Sasa mume wangu, unachosema wewe lazima nikusikilize. Unataka nimsikilize nani?
Mke wangu, juzi nimefanya mazungumzo na bosi, ameona utendaji wangu kazini umekuwa mbovu, kwa hiyo akaamua kuniweka kikao. Kwa hiyo tukaamua tukawa tunazungumza yani kuhusiana na maendeleo yangu kazini. Kwa hiyo bosi nikamwambia kila kitu kinachoendelea hapa nyumbani. Bosi akaniambia nihame.
Sasa mume wangu, tukiama tutaenda wapi?
Nilimwambia hivyo pia, nikamwambia mke wangu anadhani kwamba tukihama pale sisi hatuna sehemu nyingine pa kwenda, kwa sababu ile nyumba ni nyumba ya bei nafuu na ni nyumba ambayo tunaweza kuimudu. Bosi alikubali kutupangia nyumba, kutupa sehemu pa kukaa, imradi tu tukubali kuondoka hapa. Sasa ndio nahisi kama nikija kukwambia mke wangu wewe ni mbishi mbishi.
Hebu tulia kwanza. Bosi kasema nini?
Yupo tayari kuilipia hiyo nyumba ambayo tutaenda kuhama tukae huko.
Unachosema ni cha ukweli mume wangu?
Ukweli ndio.
Ah, asante Mungu. Ah, kama hilo mume wangu niko tayari kuhama. Hata leo ukiniambia tuhame niko tayari.
Upo tayari kuhama?
Ndio haki ya Mungu tena niko tayari kuhama.
Unanitania wewe.
Haki ya Mungu kama bosi kaamua, sasa mimi nikatae na nini? Tuhame mume wangu. Hata ukiniambia sasa hivi tuhame, mimi napanga vitu tuondoke.
Aisee, mke wangu, hapa hakuna kuchelewa. Tuhame.
Ah, mimi sina shida.
Bosi analipia kila kitu, nyumba nzuri, sehemu pazuri pa kukaa. Usiwe na wasiwasi.
Ah, sawa mume wangu.
Sawa? Haya. Haya, tu tukae. Nikwambie, sijisikie. Leta chakula chako hicho nile haraka haraka.
Ah, sijui nikachukua.
Haya. Ah. Mbona nyumba nzima inanukia vitu vizuri?
Eh, nimepika leo.
Bwana we.
Sinajua mimi mambo yangu.
Naona nyumba inanukia vizuri kweli, mashallah.
Sijui nilete sasa hivi tule.
Haya. Ah.
Na hapa mama.
Kia Mungu. Tayari sana. Yaani mke wangu hapa tu ndo unaponipatia. Hapa tu.
Eh, sasa nataka nimpatie nani kama sio wewe?
Yaani kianzaga kunifanyia hivi basi mimi unaniacha hoi. Kwa lugha ya Kimombo wanasema mke wangu wewe ni complete package. Yaani bahasha fulani ambayo ndani yake imejaa kila kitu.
Ushaanza kunisifia na wewe. Wache tu mambo yako.
Haya. Bismillah. Haya, kwa mfano kama hivi naachaje kukusifia hapo?
Ah, mume wangu. Mbona nimepika kawaida tu?
Hapana, nimeisikia nazi.
Ah, tuendelee kula.
Haya.
Awe mshenzi, hebu toka nje huku. Watu wanakula kula, wewe umekaa tu humu ndani humu. Vyakula vya bure vimekaa tu. Nisikize kwa makini. Unavyoenda hapa, uende ukaifanye kazi vizuri. Sio unaenda pale unaleta mambo yako ya ajabu ajabu, sawa eh? Aya, nenda.
Nikwambia mama, naendelea kunipikia hivi.
Haya.
Sikuolei mwanamke mwingine mimi.
Sawa. Tuendelee kula basi, acha kuongea.
Haya. Mke wangu. Nini?
Hamna.
Mbona umeshtuka hivyo?
Hamna, tuendelee kula.
Ah, kula.
Hajamuona kweli? Mbona kama kashtuka?
Wewe, ndio shida gani?
Hamna. Sina shida yoyote mume wangu.
Kula basi. Kuna tatizo? Niambie mke wangu.
Mume wangu mimi nimeshiba.
Umeshiba?
Ndio.
Tangia lini wewe ukashiba mapema hivi?
Asubuhi nimekunywa chai na jisi kama nimeshiba, hapa nilipo nimeshiba tu mume wangu malizia.
Bwana mimi sikuelewi bwana.
Kweli kweli kabisa nimeshiba mume wangu, wewe kula tu.
Wewe unajua kabisa mimi bila wewe siwezi kula. Ah, nitakulaje sasa unavyoniambia hivyo wewe umeshiba?
Mume wangu wewe kula, mimi sina njaa. Kweli tena nakwambia.
Shauri yako. Haya.
Mimi ni nani niende ndani.
Haya.
Haya na maji hapa.
Haya, sawa.
Nisubiri niende ndani.
Jirani, hawa shoga yangu. Vipi hawa shoga yangu?
Hamna tu shoga yangu, niambie.
Yaani wewe ni una vituko wewe.
Viko tuko gani tena?
Kitu uchoshtuka hapo nini kama umeona kitu cha ajabu?
Hamna bwana shoga yangu. Ah, niambie.
Safi tu, vipi?
Niko poa.
Hebu kwanza nikae kwanza hapo shoga yangu. Kabla yote shoga yangu hawa, naomba chumvi.
Chumvi? Kana kwako hamna chumvi?
Shoga, chumvi nimeishiwa, afu yule wifi yangu sijui hata alipoelekea wapi, yani yule mtoto simpendi mimi.
Ushaanza zako. Subiri nikakuchukulia ndani chumvi hiyo.
Ah, ndio nenda tena haraka.
Haya. Haya shoga yangu. Hii hapa mwenyewe mbaki ndogo.
Hicho hicho kidogo shoga yangu kinanitosha.
Haya shika.
Haya, asante hawa shoga yangu.
Haya.
Ah, kwa heri.
Ah, shoga yangu Tausi, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona umekuwa kama mtu mwenye mawazo hivi?
Nimekutana nako wifi kafunga. Alafu sija tangu asubuhi.
Inamaanisha fyako kakuwa na roho mbaya zaidi ya hiyo?
Ndio.
Kukuacha naye na njaa?
Tangu asubuhi wapo hapo ulinikuta ndo hapo hapa nilipokaa.
Maskini ya Mungu. Haya, mimi nilikuwa nakuomba unisindikize sokoni.
He, ndugu yangu, usinitafutie matatizo. Manake wifi alinionya nisiwe na wewe.
Usiwe na mimi? Kivipi?
Wifi anahisi kuna kitu mimi na wewe tunakijadili.
Tausi shoga yangu, wala tusichelewe. Tunarudi sasa hivi.
Kama tuchelewi twende.